Drinking water.
That's mama.
Ehe, jamani Wabantu, bado tunaendelea ku countdown yale matukio 24 makubwa yaliyotokea kwa mwaka huu 2024, kama ambavyo tumeanza ilipo geuka tu kalenda ikasema jamani, it's December time, December. Tuanza kucount yale matukio ili pia tukumbushane yale ambayo yametokea na tupate kujua vizuri, maana watu wengine wana tabia za kusahau.
Yes.
Sisahaulishe sana.
24
Ehe, 24 wow.
kubwa. Matukio 24 yaliyotokea ndani ya mwaka 2024.
Makubwa nne.
Bala.
Sasa kuna hili kubwa ambalo lilitokea mwezi August baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kusema kwamba tamasha la Kizimkazi sasa ni la kitaifa na sio kama ambavyo ilikuwa mwanzoni.
Alisema mwaka huu
Ehe, alisema mwaka huu pale mwezi Agosti wakati wanakamilisha kuhusiana na ili tamasha la
ilikuwa tarehe 25 Agosti.
August.
Tamasha ile ambayo ilianza tarehe 18 mpaka ilikuwa ni wiki ya Kizimkazi.
Yes. Ehe. Ehe. Sasa tukumbuke kwamba tamasha la Kizimkazi ni tamasha lililoanza mwaka 2015 na lilikuwa ni kwa ajili ya sherehe ya kumwaga Mama Samia kipindi hicho baada ya kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa urais wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa wa hayati John Magufuli lililojulikana kama Samia Day, na ilipofika jamani vitu vinapotea huko. Na ilipofika mwaka 2017 lilibadilishwa na kupewa jina la Kizimkazi Day.
Kwa maana alikozaliwa Samia, anakotokea.
Ehe. Haya. Rais Samia anasema amesema ndani ya kipindi kifupi tamasha la Kizimkazi limekuwa kwa kasi sana na kuonesha tija, hivyo kwa sasa limeondoka mikononi mwa wananchi wa eneo hilo na kuwa tamasha la kitaifa, na tunapoelekea litakuwa la kimataifa.
Ni kweli. Unajua ukiangalia hata mazingira yale ya wapi? Ya Zanzibar na huko Kizimkazi ni sehemu ambayo pia ina vivutio za utalii.
Ya Zanzibar
Kama utakumbuka tuliona kipindi cha Kizimkazi kuna ile utalii ya Kasa.
vingi sana ya. Yes.
Ilikuwa kule koni na ni kati ya utalii ambayo inawavuta watalii kwenda kuangalia wale makasa jinsi ambayo wanaishi na kitu gani ukubwa yao.
Watalii kuangalia yeye. Watu wapate nafasi ya kuwalisha, wapige picha, wafanye nini.
Ya, lakini vile vile ukiangalia Kizimkazi Festival pia imetumika katika uzinduzi wa miradi mbalimbali wa maendeleo. Kwa hiyo imekuwa ni chachu ya maendeleo mwenye jamii.
Yes.
Tuliona miradi mbalimbali wa kiserikali na hata wa taasisi binafsi ilizinduliwa.
Kwenye jamii.
Kwa hiyo mimi binafsi pia kuona kwamba imewekwa kuwekwa mwenye kalenda wa kitaifa ni jambo zuri sana, na kuna namna ambayo itaenda kuinyanyua, kupambula hiyo tunasema nini, Kizimkazi na hata Zanzibar kwa ujumla.
La kitaifa. Utalii, lakini pia uchumi.
Wageni walikuwa nyingi sana.
Wageni walikuwa wengi sana, lakini pia wasanii mbalimbali walipata nafasi ya kutumbuiza. Watu kutoka sehemu mbalimbali hapa duniani walienda. Sio kwamba haikuwa ni issue tu kwamba labda kwa sababu inafanyika Zanzibar, labda watu wa bara ndo tutakuja. Hapana, kulikuwa na wageni pia kutoka nchi mbalimbali ambao waliweza kwenda kwenye ile Kizimkazi Festival. Na kiukweli jamani, ile festival ilikuwa festival haswa. Yani since mimi nimeanza kuifuatilia, I'm like, okay. This is good. This is something. Kwa sababu unaona watu kabisa wana ule mwitiko kwamba we need to go, we need to show up, we need to see vitu ambavyo hapa kwetu tunajivunia. When you say Tanzania, tuna bara, tuna visiwani. Kote huko tunapopiga kelele za utalii na kufanya nini, kote tunapiga kelele. Zanzibar ni kuzuri sana jamani.
Na ukiangalia Kizimkazi ni eza kijijini ila inapofika Kizimkazi, ile wiki ya Kizimkazi Festival inafanya inachangamuka.
Yeah.
Unaona Inachangamuka sana kwa sababu wageni ni nyingi, alafu wa levels Wasanii A-list wa Tanzania na palikuwa na ratiba ambayo labda leo unaweza ikawa labda ni matarabu, labda leo masingeli, kesho si muziki gani, mpaka siku fulani inakuwa na muziki labda ya wabongo flavor wa kitu gani huko, naona kwa ilifanya ile inakuwa inachangamuka.
Bala bala bala. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mhm. Yeah.
Asubuhi watu wanakuwa na ratiba ya kuzungukia maeneo mbalimbali, mwenye uzinduzi wa miradi na kitu gani.
Mm. Mm.
Usiku tunakutana sehemu kwa ajili wa shule ya maendeleo. Mimi nilifika Zanzibar ila sikufanikiwa kufika Kizimkazi.
Mm. Kizimkazi.
Mwenye ile kipindi ya Kizimkazi Festival, ile wiki ya Kizimkazi Festival, nilikuwa na washikaji wangu nyingi ambao najuana nao.
Ile kipindi yeah, okay. Mm.
Wote walikuwa wananiambia njoo Kizimkazi.
Njoo, njoo.
Njoo, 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 njoo. Ingawa pale panao distance kutokea pale wapi? Kutokea pale wapi? Bandarini ukifika pale mitaa zile za Stone Town pale mpaka ufike Kizimkazi
Mm. Stone Town. Mm. Kuna kwa umbali fulani.
panao mbali, lakini haikuwa changamoto kwa watu.
Mm.
Watu walikuwa wanatoboa, watu wamekula bata, watu wameenjoy na kitu gani, kama ni utalii watu walifanya. Kwa hiyo hii kuwa sasa mwenye serikali kuingia mwenye hii mfumo, tunasema mimi binafsi napongeza.
Mm. Mm. Na nataka tukatazame clip ya Rais Samia wakati analisema hili jambo rasmi kwamba rasmi sasa Kizimkazi anarasimisha urasimishwaji wa Kizimkazi Festival kuwa shughuli ya kitaifa.
Wakati anarasimisha.
The Bantu. The Bantu.
Tamasha lililoanza kama swala la kijamii la kijiji kimoja limekuwa kichocheo cha maendeleo katika mkoa mzima wa Kusini Unguja. Kutokana na kukua kwa tamasha hili, tumeamua sasa kuanzisha taasisi maalum itakayosimamia na kuendesha tamasha la Kizimkazi. Aidha, tunaomba tamasha hili liwekwe kwenye orodha ya matamasha yanayotambulika rasmi na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na kwamba liwe kati ya matamasha yanayokuza utalii nchini.
The Bantu. The Bantu.